Bismillahi rahmani rahim. Kuwabathi Ibni Ashyama Al-Laythi radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, watu wawili wanaoswali pamoja, mmoja wao akiwa imamu, hupendeza zaidi mbele ya Allah kuliko watu wanne walioswali kila mmoja peke yake. Na swala ya watu wanne inapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko swala ya watu wanne kila mmoja peke yake. Watu wanane wanaoswali jamaa hupendwa na Allah zaidi kuzidi watu 100 wanaoswali kila mmoja peke yake. Hadithi nyingine inasema jamaa kubwa hupendwa zaidi na Allah kuliko jamaa ndogo. Watu wengine hudhani kuwa hakuna ubaya wa kuwa na jamaa yao ndogo nyumbani au mahali pa biashara. Hii sio sahihi, kwani hukosa ujira wa kuswali jamaa msikitini, na pili hukosa ujira wa jamaa kubwa. Kadri jamaa inavyozidi ukubwa ndivyo inavyomridhisha Allah zaidi. Ikiwa lengo letu la pekee ni kumridhisha Allah, kwa nini tusifuate mwendo unaomridhisha zaidi? Imeelezwa katika hadithi kuwa Allah hupenda kuona mambo matatu: safu ya watu wakiswali jamaa, mtu akiswali tahajjud usiku wa manane, na mtu akipigana katika njia ya Allah. Sahli bin Saad Saidi radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, wabashireni wenye kwenda msikitini mara kwa mara katika saa za giza kuwa watapata nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Thamani ya kwenda msikitini katika wakati wa giza usiku itatambuliwa siku ya Kiyama, ambapo kila mmoja atakutwa katika matatizo yanayotisha. Mtu anayejikhalifu kidogo katika giza la hapa duniani, hapo atafaidika zaidi akhera, ambako atakuwa na nuru wakati watu wengine watakuwa na mababaiko makubwa, hawatakuwa na wasiwasi wowote. Hadithi nyingine nasema kuwa Allah atauliza siku ya Kiyama, wako wapi jirani zangu? Malaika watauliza, ewe Allah, ni nani hao jirani zako? Allah atajibu, ni wale waliokuwa wakienda sana msikitini. Imesema katika hadithi nyingine, katika viwanja vyote vya ardhi msikiti hupendwa zaidi na Allah, na sokoni ndipo panamchukiza zaidi. Hadithi nyingine inasema kuwa msikiti ndio bustani ya Janna. Abu Said radhiallahu anhu anasema kuwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam amesema, mshuhudieni kuwa ana imani mtu anayependa kwenda msikitini sana. Wanaoiamrisha msikiti ya Allah ni wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho.